Msikilizaji wangu popote pale ulipo, kwa siku tena ya leo ninakuja kwako kukaribisha kwa namna pekee tushirikiane tena katika kumtafakari Mungu na kusikia maelekezo yake kwa kila anayeamini. Siku tena hii ya leo ninapenda kukumbusha ya kwamba mahubiri haya yanaletwa kwetu na darasa la Sinai kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro SDA Church Arusha. Nami ninayeongea nawe ninaitwa Mchungaji ELLY MSHITU, ambaye niko pamoja nawe katika siku zote hizi za haya mahubiri mpaka tarehe 31 mwezi huu wa 7. Kama ambavyo kawaida yetu ilivyo, huwa tunamuuliza Mungu tunapohitaji kuomba. Hebu tuombe. Mungu wetu na rafiki unaishi juu mbinguni, wakati tena mwingine umekuja, tunahitaji kuongea na wewe. Tunahitaji kujifunza kile ambacho unahitaji kila mwanadamu mwenye pumzi akielewe. Mimi na msikilizaji wako tunajinyenyekesha kwako, katufundishe sawasawa na baraka zako zilivyo. Zifanye akili zetu zikashushwe na tukakutafakari wewe katika maisha yetu. Hili ndio ombi yetu kwa njia ya imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pendwa, siku tena hii ya leo tunakutana, na tunapokuwa tunakutana tunakuja na wazo moja tena jingine la pekee. Na wazo letu linasema, huyu Mungu anayetupatia nguvu na maelekezo ya kujipa moyo, leo anataka kutukumbusha jambo la msingi ya kwamba tujipe moyo. Ipo dhiki ya kuto kumheshimu Mungu. Ipo dhiki ya kuto kumheshimu Mungu. Yesu Kristo anatambua dhiki duniani ziko nyingi sana. Na tunapoishi katikati ya wanadamu, wengi wao wanakuwa na mawazo yao mengi. Wanadhani ya kwamba wana uwezo wa kuishi pasipokuwa na Mungu. Kitabu cha Kutoka 20 mafungu ya kwanza na kuendelea yana maelekezo ambayo yanatoka kwa Mungu. Na ngoja nikwambie, maelekezo ya mkubwa ni amri. Mungu ana amri, utaratibu wa nini kifanyike, nani apewe haki fulani na nani asipewe. Mianzo ya maelekezo haya ama amri hizi za Mungu, kitabu kile cha Kutoka 20, maandiko matakatifu yanaanza kwa kusema maneno haya: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Rafiki yangu msikilizaji wa mahubiri haya, na kukumbusha ya kwamba kwa sababu tunahitaji kumsikia Mungu na Mungu pekee. Biblia katika kitabu cha Ufunuo kinasema, Ufunuo ile ya 14 ina maelezo ya kutuambia. 14 na ule mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Kumbe watakatifu wa Bwana wana tabia mojawapo. Moja kati ya tabia ya watakatifu wa Bwana, wanashika amri za Mungu. Na Biblia iko makini kabisa kwamba maneno haya ya Mungu ni kwa ajili ya kutuhekimisha. Na ile Yohana ya 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbe sisi tukimpenda Mungu tutazishika amri zake. Na amri zake sio mzigo, Biblia inasema. Baadhi yetu tumezishika ama tunazifuata amri za Mungu kana kwamba ni mzigo. Biblia inaanza kutuambia katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 3, maelekezo amri ya Mungu, maelekezo ama amri hasa, naomba nijikite katika amri. Amri ya kwanza ya Mungu ambayo siku ya leo tutajikita mimi na wewe, ambayo inatusaidia sisi sote wanadamu kujisalimisha kwake, inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kutoka 20 fungu la kwanza hadi wa 3, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi hiyo ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa nini Mungu anasema neno haya? Kulikuwa na idadi ya vitabu vingi sana katika historia ya dunia hii ambavyo vimeandika mambo mengi. Mungu amesema neno haya wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri waelekea Kanani. Katikati mwa safari wanapofika Misri, walifika Sinai, Musa anapewa maelekezo na Mungu. Anapopanda mlimani anashuka na maelekezo ya Mungu, amri 10 za Mungu. Mungu ameziandika mwenyewe kwa chanda chake. Anampatia Musa ili kwamba taifa la Israeli lifahamu. Na unasema mchungaji, kwa nini kama taifa la Israeli ndio liliandikiwa, sisi hoja yetu ni nini? Soma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 10. Wakorinto wa kwanza 10. Kama mambo haya yaliandikwa kwa Israeli, sisi inatusaidia nini? Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 12 anasema hivi, wa 10, wa 11 anasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Biblia iliandikwa, maelekezo ya Biblia yote, mafundisho yote ya Biblia walipewa wale wahusika wa awali. Na katika hii amri ya kwanza, wana wa Israeli ndio walikuwa wanufaikaji wa kwanza wa amri hii. Lakini Mungu alitarajia hayo mambo hayataishia kwao, yatatukuta na sisi tuliofikiwa katika misho hiyo ya zamani. Anasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:10 fungu la 6 anasema, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wao walitamani mabaya, na sisi maneno hayo yalikuja kwetu kwa ajili ya kutusaidia tusiishi kama walivyokuwa wanafanya hivi. Kitabu kile cha Warumi 4 mstari wa 24, maandiko matakatifu yanasema hivi, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunamwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Kwa kama Waisraeli walimwamini Mungu, na sisi leo tunamwamini Mungu kama Waisraeli walivyoamini. Tunamwamini Kristo ambaye alitoa maelekezo yote katika maandiko matakatifu. Hivyo rafiki zangu, tunajikita kujifunza maandiko matakatifu. Kwa hiyo walikuwepo waandishi katika zama kadha wa kadha za dunia hii na katika ulimwengu huu ambao wameandika nyaraka ama vitabu ambavyo vinakashifu na kupinga uwepo wa Mungu. Nitakusomea baadhi ama nitakupatia baadhi ya waandishi hao. Mwandishi mmoja anaitwa Sam Harris. Sam Harris katika kitabu chake kinachoitwa Barua kwa Taifa la Kikristo, or the Letter to the Christian Nation, kinaeleza namna ambavyo hakubaliani na uwepo wa Mungu. Lakini mwandishi mmoja anaitwa Richard Dawkins. Richard Dawkins yeye aliandika kitabu chake kinachoitwa Udanganyifu wa Mungu, The God Delusion. Anaonyesha kwamba kwa nini Mungu, huu ni udanganyifu tupo, hakuna cha Mungu. Lakini hajaishia hawa watu wawili, nikutajia watatu tu kwa ajili ya muda wa siku ya leo. Mwandishi mmoja anaitwa Christopher Hitchens. Christopher Hitchens yeye aliandika kitabu kinachosema Mungu sio mkuu, God is not great. Mungu sio mkuu, hakuna yoyote kusema Mungu ni mkuu. Na kwa maneno hayo, kutokuamini uwepo wa Mungu kumechukua nafasi kubwa kwa jamii kubwa ya ulimwengu. Ndugu msikilizaji wa mahubiri haya, Yawezekana aidha ulishasikia ama we mwenyewe ulishahusika kuona kwamba hakuna Mungu. Katika ubili hili nataka nikuhakikishia kwamba yupo Mungu anayetawala malimwengu. Yupo Mungu ambaye yeye ni yeye katika yote na hakuna mwanadamu isipokuwa yeye. Biblia iko makini kutuambia namna ambavyo Mungu anavyokataa na anavyotoa maelekezo kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Musa na wana wa Israeli waliishi katika ulimwengu wa miungu mingi katika nchi ya Misri, ulimwengu ambao tamaduni nyingi ziliamini miungu mingi. Waliangalia nguvu za asili na kuhusisha nguvu za kibinadamu na miungu mingine kama vile mungu wa tufani, mungu wa jua, mungu wa ardhi, miungu ya mazao. Kuhusu ukweli wa Mungu hawakuwa nao watu hao. Mungu wa mbinguni waliamini katika vimiungu ambao walikuwa wanaviona, wanahitaji kumshika huyo Mungu, wanahitaji kumuona na tena mambo. Hawakutaka kuamini katika Mungu wa mbinguni. Rafiki yangu, ukweli ni kwamba moyo wenye dhambi hautaki kumsujudia na kumwamini Mungu wa kweli. Kitabu cha Warumi 1:20 kinasema maneno haya. Warumi 1 mstari wa 20 anasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Mungu mambo yake yanaonekana, na kwa sababu Mungu anaonekana, Waisraeli wanapewa maelekezo haya na Mungu. Mungu anatambua ya kwamba wamepita katika kipindi cha kutokuamini uwepo wake. Waisraeli waliokuwa wametoka Misri na walikuwa njiani kuelekea katika nchi ya ahadi ya Kanani. Mungu alionya Waisraeli kuhusu Kanani. Aliwaonya juu ya ushindani ambao wangeupata huko kupitia mioyo migumu ya Wakanani. Ukisoma kitabu kile cha Torati 11:16, Kumbukumbu la Torati 11 fungu la 16, sikiliza Mungu anavyosema. Kumbukumbu la Torati 11 fungu la 16, maandiko matakatifu yanasema hivi: jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Mungu alitambua, unajua Mungu wetu anaijua kesho yetu kabla hatujafika sisi. Alitambua ya kwamba ikiwa wana wa Israeli watajiungamanisha pamoja na Wakanani hawatabaki salama. Mungu anawaambia jamani, mwe na tahadhari. Kwa nini watu hawa wana miungu mingi? Hawawezi wakaamini katika mimi. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 3 fungu la 7, Mungu anatoa maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba kwa sababu wanaabudu miungu ya ajabu, wakiingia katika ndoa na watu kama hao watapata tabu. Kumbukumbu la Torati 7 fungu la 3 anasema hivi: binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao binti mume binti yake. Mafungu ya juu anasema hivi, nianze fungu la kwanza, anasema Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utapiga, wakati huo huo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Fungu la 3 ndio nasema, binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mumewe asimfuate, ili wapate kuabudu miungu. Kwa hiyo Mungu alitambua ikiwa taifa la Israeli litaingia katika nchi ya Kanaani, wasipokuwa makini wataingia katika ibada za sanamu nyingi. Hili lilikuwa chaguo ambalo wana wa Israeli walipaswa kukabiliana nalo mara kwa mara. Walipoingia Kanaani kwa mafanikio chini ya uongozi wa Yoshua, Yoshua alitoa changamoto ambayo bado ipo hadi leo. Kitabu kile cha Yoshua 24 tusome. Kitabu cha Yoshua 24. Maandiko matakatifu yanatuonyesha baada ya kuwa Yoshua ameishi katika nchi ile, ameangalia kinachoendelea, akawapatia changamoto wana Israeli, na hii ilikuwa ni karibia miisho ya kuishi kwa Yoshua kabla hajafa. Yoshua 24 mfungu wa 14 na kuendelea anasema hivi: basi sasa mcheni Bwana Mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikie yeye Bwana. Hivyo fungu la 15 anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi, haleluya, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Biblia iko makini kwa mujibu wa kitabu cha Yoshua. Yoshua ameshajua hali ilivyo na anahitaji kueleza wana wa Israeli madhara ya kuingia katika ibada za sanamu. Rafiki zangu na rafiki yangu unanisikiliza katika mahubiri haya, ibada ni ya Mungu mmoja tu. Mungu anasema usio na miungu mingine ila mimi. Chochote ambacho unakipatia nafasi kubwa kuliko Mungu, huyo ni Mungu wako. Ikiwa muda mwingi unatumia kwa ajili ya kusikiliza video, unasikiliza tamthilia, unaangalia mipira, unaangalia miziki kadha wa kadha, ama unachukua muda mwingi kucheza karata, ama unaenda kwenye vigodoro, ama unaenda katika vitu vingi vya ajabu ajabu, lolote, hata kumpenda mume wako, chukua muda mwingi kwa mume wako ama mke wako ama watoto wako kwa muda mrefu bila kumpatia Mungu nafasi, umekigeuza kwa Mungu. Nguo yako unaipenda ukaipatia nafasi kubwa bila kumkumbuka Mungu, amekuwa ni Mungu wako. Gari lako lile zuri, nyumba yako, Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa namna moja ama nyingine, tumeingia katika ibada ya kuwa na miungu mingi. Maandiko matakatifu yanaendelea kusema katika kitabu cha Yoshua 24 mwishoni, wana wa Israeli wanasema hivi 16, hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Na Biblia iko makini, inasema baada ya kuwa Yoshua amekufa, hapo katikati katika kitabu cha Waamuzi, Waisraeli waliingia katika tabu ya kumwacha Bwana, waliteswa kwa miaka mingi. Rafiki zangu, ibada ya miungu wengi ni chukizo mbele za Bwana. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 18, Wafalme wa Kwanza 18, maandiko matakatifu yanasema hivi, 18:21, maandiko matakatifu yanasema hivi: naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mtafuteni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Rafiki zangu, huu ndio ulimwengu ambao Waisraeli waliishi, na huu ndio ulimwengu ambao Mungu alitoa amri ya kwanza, na amri hii bado haijaisha kwao, iko mpaka kwetu. Na katika amri hii ya kwanza, Mungu ana madai yafuatayo. Dai la kwanza, na madai makubwa mawili katika amri hii. Ana dai la kwanza ya kwamba yeye ni muumbaji. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Kwa nini anasema mimi ni Bwana Mungu wako? Kauli hii imejikita katika uumbaji, ikituonyesha kwamba hakuna Mungu mwingine aliyetuumba isipokuwa Mungu wa mbinguni. Biblia inamuonyesha kwa Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kauli ya Mungu mara tano katika amri hizi 10 zote, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako, mimi ni Bwana, mpaka mara tano. Kwa nini Waebrania wanatumia neno Yahweh likimaanisha uwepo wa Mungu mwenyewe wa milele na aliye mkuu? Lakini neno Mungu Kiebrania pia linaitwa ni Elohim. Hili jina linamaanisha Mungu ambaye ana nguvu, linaelekeza kwenye uumbaji ambao Mungu aliumba ulimwengu wote. Mungu anadai juu ya wanadamu wote kwamba yeye ndiye Mungu wetu, na anasisitiza mamlaka kamili ya Mungu wa mbinguni, na kwamba hakuna mwanadamu mwingine ambaye anapaswa kupewa nafasi ya kuabudiwa isipokuwa ya Mungu wa mbinguni. Wapo watu wengi ambao wanaabudu vitu vya ajabu visivyofaa, Watu wengine wanaabudu vichaka, watu wengine wametoa kafara kwa miungu, watu wengine wanaabudu visivyoonekana na visivyokuwa na historia yoyote ya kupewa haki. Wapo miungu mingi wameinuka. Na leo katika nchi ya Tanzania yupo mtu anaitwa Zumaridi, anajitamka yeye ni Mungu. Huyo Mungu anasema ni Mungu mwenye wivu. Yeyote anayechukua nafasi ya Mungu, Mungu hatamfurahia. Biblia iko wazi, inasema ya kwamba Mungu anatoa dai la pili, anasema ya kwamba yeye ni Mungu. Ndiyo dai la pili anasema niliyekutoa Misri. Kauli hiyo ya kukutoa Misri ni dai linaonyesha Mungu ni mkombozi. Kwa hiyo katika amri hii ya kwanza, Mungu anatangaza ya kwanza yeye ni muumbaji wetu, lakini dai la pili anataka kutukumbusha yeye anatukomboa kama alivyowakomboa wana wa Israeli na mikono ya waharibifu ya jeshi la Wamisri, ambalo wao kwa macho yao walishuhudia wanateketezwa ndani ya bahari. Taifa la Israeli lina ushuhuda wa aina ya Mungu wanayemwabudu. Mungu anadai na anaelekeza ya kwamba yeye ni Mungu, na kwa sababu ni Mungu anapaswa kuheshimika kwamba yeye ndiye aliyeumba dunia, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, yeye ndiye aliyewaokoa, na kama aliwaokoa na Israeli, na sisi ameendelea kutuokoa siku hadi siku. Kitabu kile cha Warumi 6, kitabu kile cha Warumi 6 kinasemaje? Warumi 6, Warumi 6 na ule mstari wa 15 mpaka 18. Warumi 6 15 mpaka 18, maandiko matakatifu yanasema hivi: Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria, bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Rafiki zangu, tunamtii Mungu wala si kitu kingine. Ikiwa we ni Mkristo katika siku ya leo, tambua ya kwamba yupo Mungu wa mbinguni ambaye anapaswa kuabudiwa. Sasa amri hii inaendelea, anasema usiwe na mungu mwingine. Na kwa nini Mungu anasema tusiwe na miungu mingine? Anasema tusiwe na miungu mingine kwa sababu amri hii inaamuru kumwamini yeye mwenyewe na inapingana imani ya kuwa hakuna Mungu. Zaburi ya 14. Zaburi ya 14. Maandiko matakatifu yanasema maneno haya. Zaburi ya 14, maandiko matakatifu yanasema hivi. Mstari ule wa kwanza anasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema. Biblia iko makini na iko katika maelekezo ambayo si mepesi. Inasema mpumbavu moyoni mwake anawaza yeye mwenyewe ya kwamba hakuna Mungu. Na kwa sababu hiyo Biblia bado iko makini kutuelekeza kwamba Mungu huyu Mungu ndiye Mungu pekee anayepaswa kupewa nafasi ya kwanza. Wapumbavu wanawaza hakuna Mungu. Lakini kitabu cha Zaburi ya 53 inasemaje? Zaburi ya 53 ina kitu cha kutukumbusha katika wakati huu wa ibada yetu takatifu. Mahubiri haya, kumbuka, yanakwambia jipe moyo, utashinda. Utashinda hata katikati ya watu wengi ambao wanaleta dhiki ya kukwambia hakuna Mungu. Zaburi ya 53 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema hivi: mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu, wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Amri hii ina maana gani Mungu anaposema? Inataka kukuambia kwamba katika maisha yako yote amini Mungu yupo. Amri ya kwanza inasimama dhidi ya wale ambao wanapenda mali na kumsahau Mungu. Iko kinyume na kupingana kabisa na wana mageuzo wanatokea, wanaamini kwamba kila mwanadamu ni Mungu, kila kitu kilichoumbwa ni Mungu. Biblia inakataa, nasema hapana, Mwanadamu hawezi akawa kama Mungu. Inapingana amri hii ya kwanza, inapingana imani inaitwa uagnosti. Uagnosti ni imani inayomaanisha kwamba mtu hawezi kujua na kuwa na uhakika wa asilimia kutosha kwamba kuna Mungu. Kitabu cha Zaburi ya 19 kinajibu. Imani ya uagnosti inasema ya kwamba tutawezaje kujua kwamba kuna Mungu? Hakuna dhahiri yoyote kwamba Mungu yupo. Kitabu kile cha Zaburi ya 19 kinawajibu watu wenye imani hizi potofu. 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi ya 19 sema hivi: mbingu zahubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Rafiki yangu mpendwa, ikiwa hautaweza kumwamini Mungu, kitu alichokiumba, anga aliloliumba, vinatangaza yupo Mungu. Rafiki yangu, maandiko matakatifu yako makini kukwambia kwamba hata kama watatokea watu kuambia kwamba hatuna uthibitisho, hatuna kitu cha kutuhakikishia kwamba yupo Mungu, nenda kaangalie kile Mungu alichokifanya. Nenda kaangalie mahospitalini. Juzi tu miaka karibuni tumekuwa na ugonjwa wa corona. Mungu ametupatia baraka wa afya, Mungu ametupatia baraka wa hewa, tunavuta kwa thamani kutoka kwa Mungu bure ametupatia. Lakini kipindi cha corona kuna watu walilipa gharama nyingi kwa ajili tu ya kuwekewa mitungi ya oxygen. Na baada ya kutoka hapo, baadhi yao wanasema yupo Mungu wa mbinguni ametukirimia vitu vya ajabu. Rafiki yangu, kitabu cha Warumi 1:18-20 nasema ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu wapingao kweli kwa uovu wao. Rafiki zangu, Mungu hatavumilia. Kwa nini? Fungu la 20 nasema kwa maana tangu kuumba kwa ulimwengu sifa za Mungu zilionekana, yaani nguvu zake za milele na uungu wake zimeonekana waziwazi, vikifahamika kutokana na yale yaliyofanyika, ili wanadamu wasiwe na udhuru. Mungu ameweka wazi uhalisia wa kumfahamu yeye ni nani. Amri ya kwanza inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Imejikita kukwambia ya kwamba hata kama wanadamu akisema hakuna Mungu, bado kuna vitu vya kudhihirishia yupo Mungu. Na hivyo Kumbukumbu la Torati 6-4 fungu la 4 nasema, Israeli, Israeli sikia, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, Bwana ni Mungu mmoja. Na hivyo anatuambia kwamba tutambue yupo Mungu mmoja, na tuna hakika ya kwamba Mungu wetu ni mmoja mwenye nafsi tatu, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini amri hii ya kwanza inapingana na imani kuwa kwamba kila kitu ni Mungu. Yaani ipo imani inasema wewe ni Mungu, msikilizaji unanisikiliza. Yaani wewe tu kuwepo duniani wewe ni Mungu. Mimi ni Mungu. Kila kitu ni Mungu. Yaani wale watoto wako ni Mungu. Ukiona kuku ni Mungu. Ukiona bata ni Mungu. Ukiona mimea ni Mungu. Kila kitu kilicho duniani ni Mungu. Imani hiyo si ya kweli. Kumbuka kwamba amri hii pia inatangaza Mungu kuwa ni Mungu wa kweli. Nitakupatia mafungu machache ya kwenda kukutia moyo. Kitabu cha Isaya 4 kimesema maneno haya. Isaya 4 kina maneno ya kusema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haamrishi watu kumwabudu yeye, lakini anaamuru imani ndani ya kila mtu kutambua ya kwamba ikiwa wapo watu wengine wanaamini kwamba ni Mungu, basi yeye ana maelezo ya kutosha. Watu wengine wanasema kwamba kila mtu anaabudu Mungu yule yule, ya kwamba Wakristo wanaweza kusema wanaabudu Mungu yule yule. Rafiki yangu nikwambie, si kila anayesema anamwabudu Mungu anamaanisha Mungu wa mbinguni. Wengine wana miungu yao, lakini wakipitia juu ya kumtamka Mungu wa mbinguni. Sikiliza kitabu cha Isaya kinavyosema. Isaya 4 mstari ule wa kwanza hadi wa tatu anasema hivi: na siku hiyo wanawake 7 watamshika mume mmoja wakisema, Tutakula chakula chetu, chakula ni mafundisho na nguo zetu, lakini tuitwe tu kwa jina lako, tuondolee aibu yetu. Ngoja nikwambie rafiki zangu, katikati ya maisha haya watu wengi watahitaji kuitwa Wakristo, lakini wanayofanya katikati ya Ukristo hakuna Mungu anayetangazwa katikati yao. Tumeshuhudia kuona tabia za waganga kienyeji zimehamia makanisani. Yaani watu wanafanyiwa ramli mpaka makanisani, na watu wanakwenda kusikiza maneno ya uongo kwenye maeneo ya ibada. Mungu anachukizwa na kile kinachotamkwa. Tusoma moja kati ya amri inasema usilitaje bure jina Bwana Mungu wako. Baadhi yetu tumejikuta tunatamka maneno ya uongo, lakini tunamweka Mungu kwa rubber stamp katika maisha yetu. Rafiki yangu, Mungu amesema hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Imani katika Mungu aliyejidhihirisha katika ulimwengu na Waisraeli ndio imani yetu ya kweli. Kitabu kile cha Isaya 45 mstari wa 18 na 22 anasema maneno haya. Kwa maana Bwana asema hivi, yeye aliyeziumba mbingu, yeye ndiye Mungu. Yeye aliyeiumba na kuifanya dunia ndiye aliyeiweka misingi. Hakuiumba tupu, bali aliumba ili ikaliwe na watu. Anasema hivi, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, hakuna Mungu ila mimi, Mungu mwenye haki na Mwokozi, hakuna ila mimi. Nigeukieni mimi na kuokolewa, enyi ncha zote za dunia. Kwa maana, sikiliza, kwa maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Kwa hiyo Mungu anaposema maneno haya anataka tutambue ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni yeye mwenyewe. Biblia inatuonyesha namna ambavyo Mungu anavyosema. Yohana 10 fungu la 30 anasemaje? Yohana 10 fungu la 30. Maandiko matakatifu yanatuambia maneno haya. Yohana 10 fungu la 30 anasema hivi, mimi na Baba tu umoja. Kwa hiyo Kristo pamoja na Baba yake ni wamoja. Mungu anasema kwa sababu wenyewe na Kristo ni wamoja, wanatenda kazi katika umoja. Na kwa sababu wanatenda kazi katika umoja, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanatenda katika umoja. Hii ikimaanisha kwamba ikiwa nafsi tatu za uungu zinatenda katika umoja, na sisi wanadamu tunapaswa kuishi katika umoja. Mungu anaposema usiwe na miungu mingine ila mimi, anakataza ibada ya miungu ya uongo. Rafiki zangu, ninyi ni mashahidi. Watu wanafanyiwa mazindiko makubwa. Watu wanaambiwa, hata juzi nikaangalia kuna ubatizo, watu wanapewa ubatizo kupitia haja ndogo ya mchungaji. Akidondosha haja ndogo, watu wanapokuwa na inywa ndipo wanapopata ubatizo. Mungu wetu hana maelekezo kama haya. Mungu wako anahitaji wewe utambue kwamba anafafanuliwa katika maandiko matakatifu. Mwandishi mmoja anaitwa I. Parker katika kitabu chake The Ten Commandment page number 31 anasema hivi, Mungu wako ndiye yule unayempenda, kumtafuta, kumwabudu, kumtumikia na kumruhusu adhibiti tabia zako. Ikiwa utaruhusu yote hayo, ikiwa utampenda, ikiwa utamtafuta, lakini utamwabudu, huyo ambaye unampatia hizo haki ndio Mungu wako. Mimi nakutia moyo katika ibada hii na katika mahubiri haya ya kwamba hizo tabia zote na vitendo vyote mpatie Mungu yule wa mbinguni. Yeremia 2:11 anasemaje? Yeremia 2:11 anasemaje? Yeremia 2 mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanasemaje? Napenda nikusomee maandiko matakatifu kuliko kuongea mimi mwenyewe. 2:11 maandiko matakatifu yanasema hivi: Je, taifa wamebadili miungu ya ingawa sio miungu, lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia. Yaani, ikiwa wakati fulani mataifa waweza kubadili miungu yao, lakini habari gani watu wa Mungu ambao mmeitwa kwa jina lake? Niwatie moyo katika ibada hii na katika mahubiri haya kwamba tubaki kumwamini Mungu wa mbinguni, tusipelekwe na upepo aina yeyote. Shetani kazi yake ni kubadili taswira ya Mungu katika akili zetu.
Tabia shetani kila siku ni kutuletea vitu ambavyo tutavipenda kwa macho na tukamwacha Mungu katika maisha yetu. Mtu mmoja anasema, nimeomba kwa miaka kutosha, lakini Mungu hajafanya kitu katika maisha yangu. Nikwambie hivi, Mungu si kwamba amekuacha, labda wewe ndio unataka kumwacha. Kitabu kile cha Wagalatia 4 mstari wa 8 wa 9 anasema, hapo awali mlipokuwa hamjui Mungu, mlikuwa watumwa wa wale ambao kwa asili si miungu. Lakini sasa kwa kuwa mnamjua Mungu, au tuseme mnajulikana na Mungu, mnawezaje kuzirudia kanuni hizo dhaifu na zisizofaa? Je, unataka kuwa mtumwa wao tena? Wale wote mnampokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wenu, msikubali kurudi kwa shetani. Shetani si rafiki wa maisha yetu. Rafiki zangu, nini kipaumbele chako? Amri hii ya kwanza imejikita kumpatia Mungu kipaumbele. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Imejikita kumwonyesha Mungu ndiyo kipaumbele katika maisha yako. Mambo machache ya kutia moyo kabla hujamaliza mikutano yetu na mahubiri yetu siku ya leo. Hakuna kitu chochote cha kupatia kipaumbele isipokuwa Mungu mwenyewe. Kwanza kabisa, sikiliza, tambua kipaumbele chako ni nini. Biblia inasema hakuna miungu mingine ila Mungu wa mbinguni. Inamaanisha kwamba Mungu lazima awe wa kwanza katika maisha yako. Yeye ndiye kipaumbele chako cha kwanza. Uaminifu wako, najua unaweza ukapenda familia yako, ukapenda ndugu zako, ukafanya yote, lakini ni lazima usiruhusu maisha yoyote ya mwovu shetani kukaa moyoni mwako na kukutolea kipaumbele chako kwa Mungu. Iwe ni familia yako, ajira yako, masomo yako ama kazi, usivipatie kipaumbele. Rafiki yangu, Biblia inasemaje? Kitabu cha Mathayo 6:24. Mathayo 6 mstari wa 24. Maandiko matakatifu yanasemaje? Watu wengine wamepatia vipaumbele pesa. Mathayo 6 mstari wa 22 unasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Biblia inasema kipaumbele chetu kiwe ni Mungu, na kama kipaumbele chetu ni Mungu, mambo mengine Mungu atatupatia ikiwa tutapatia Mungu nafasi ya kwanza, kama ambapo kitabu cha Mathayo kinasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo yote mtazidishiwa. Ikiwa tutampatia Mungu nafasi ya kwanza, yeye ameahidi kutuzidishia. Pesa zipo, Mungu mpatie nafasi ya kwanza, kwa sababu yeye ndiye mpaji wa fedha. Lakini anasa za dunia, kitabu cha Timotheo wa pili 3, wengine wamefanya anasa za dunia kuwa ndiyo vipaumbele vyao. Timotheo wa pili 3 na ule mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema hivi: wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo kuna watu katika dunia hii ambao Timotheo anasema kuna watu wa namna hiyo, na tujiepushe nao watu ambao wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Utamkuta mtu yuko tayari kutumia gharama kubwa kwenda kuangalia mpira wa miguu, lakini akaacha hata kununulia watoto wake hata uniform, akakataa hata kutoa fedha kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Hizo ni anasa. Mtu mwingine yuko tayari kununua nguo ya thamani, kununua nguo za thamani, viatu vya thamani, magari ya thamani, lakini jirani yake anakufa na shida. Hizo ni anasa, wanamsahau Mungu. Lakini wengine wana shauku zao za mioyo. Kitabu kile cha Filipi 3 mpaka fungu la 19. Wafilipi 3 mstari wa 19, kuna watu Mungu wao ni tumbo. Wafilipi 3 wanapenda kula hao. Wafilipi 3 mstari wa 19, Biblia inasemaje? Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedhea yao, waniao mambo ya duniani. Kuna watu Mungu wao ni tumbo, lakini wengine ni sanamu. Kitabu cha Kutoka kimetoa maelezo mazuri. Rafiki yangu, siku ya leo ninataka kusisitiza amri hii inasema usiwe na Mungu mwingine ila Mungu wa mbinguni. Na kwa hali kama hiyo, maneno haya ya mwisho ya kupatia wazo la kumtafakari Mungu. Naomba nisome na wewe mafungu haya ya mwisho. Kitabu kile cha Isaya. Isaya 42 fungu la 8 anasemaje? Isaya 42 fungu la 8 anasema neno haya. Isaya 42 fungu la 8 anasema maneno haya.
Maandiko matakatifu yanasema 42 fungu la 8 anasema hivi: mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitampa sanamu sifa zangu. Mungu hashirikiani na mtu yeyote katika sifa. Hashirikiani na mtu yeyote katika sifa. Ndio maana Zaburi 81 fungu la 10 nasema, Zaburi 81 fungu la 10 nasema, mimi ni Bwana Mungu wako nilikupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Mungu ametoa maelezo mengi kuonyesha kwamba yeye ndiye Mungu wetu. Rafiki yangu, ninakusihi katika hubiri hili la leo, mpatie Mungu maisha yako. Mwache Mungu aitwe Mungu katika maisha yako, na mheshimu yeye katika maisha yote ulionayo. Usiwe na miungu mingine.
Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri.
Tuombe. Rafiki yetu Yesu, tunakushukuru tena kwa kutukumbusha hakuna miungu mingine isipokuwa wewe katika dunia hii. Japokuwa wanadamu watakuwa na mambo yao mengi, wataleta habari za ibada zisizo kweli za kuhitaji mwingine akaabudiwe. Tupatie nafasi mimi na msikilizaji tukabaki kuabudu Mungu ambao umesema wewe ni Mungu pekee. Basi mpatie hamu msikilizaji kutambua ya kwamba wewe ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mungu wetu, amen.
Hivyo ukiondoa sheria, dhambi itatoka wapi? Na hiyo neema ina kazi gani? Mwokozi amwokoe nani? Na kama Mwokozi hayupo, injili ya nini? Kanisa gani? Hakuna kanisa, wachungaji wengi hawana maana. Tungejua vipi